Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla, na mimi naitwa Nicholas Johnny, wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu, na tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mwamba wa data kweli kweli.
Yeah.
Siku hizi na mambo fulani vya next level, mambo ya hali ya juu. Mambo vipi brother?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bwana Cisco. Yeah, hofu kwako.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri. Namshukuru Allah aliyetuumba.
Sawa.
Naam.
Tukautazame mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Yeah.
Ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Tanzania bara. Yeah.
Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, usiku hiyo Chamazi Complex.
Yeah. Hakika.
Tutarajie kuona mchezo wa aina gani na huu mchezo una faida gani kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata kwa Ruvu Shooting? Mchezo huu kwao timu zote mbili wana mahitaji nao gani huu mchezo?
Mchezo kama ulivyo, wakati zimesalia mechi tatu, ikiwemo hiyo inayochezwa ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba, utakuwa wa ushindani mkali kadiri inavyoonekana kwenye makaratasi kwa sababu ya mahitaji ya timu zote mbili.
Ndio. Ndio.
Unajua inakutanisha timu ambazo zipo katika extreme points tofauti. Yaani ziko katika maeneo mawili tofauti kabisa kwenye jedwali la msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes. Ndio.
Kwa sababu Simba hapa tunapozungumza ni ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ina pointi 64 baada ya pointi hizo baada ya mechi 27.
Ya pili. Yes. Ndio.
Lakini imeshafunga mabao 63 ikiwa imeruhusu mabao 15.
Ndio.
Inataka kuhakikisha kwamba inashinda mechi zote tatu zilizosalia ili watimize pointi za juu ambazo ni pointi 73.
So dakta.
Kumbuka, wao ndo timu pekee inao uwezo wa kutoa ubingwa mbali na Yanga. Yanga wana pointi 71, wamebakiza mechi tatu pia.
Ndio.
Lakini Simba fursa pekee sasa ya kuhakikisha kwamba wanapata pointi 73 ambazo zitaipita Yanga yenye pointi 71 ni kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kushinda mechi zote ili wabaki na kibarua kingine kidogo lakini kizito cha kuiombea mabaya Yanga ipoteze mechi zote au walau ifungwe mechi mbili wapate sare moja, si ndio?
Ndio. Mechi zote cha maombi. Ndio. Zote. Ndio. Watoe sare moja. Ndio. Ndio.
Au hata ifungwe moja ipate sare mbili. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Yanga sio na pointi 71.
Ndio.
Ikifungwa mechi moja, yani katika mechi tatu zilizosalia dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Mbeya City, wakifungwa moja, wakitoa sare mbili, maana yake watakuwa na pointi sasa 73.
Dhidi ya Mbeya City, yes. 73.
Simba washinde zote watakuwa na pointi 73. Sasa tukienda kwenye tofauti ya mabao hapa, Simba watakuwa vizuri kwa sababu mpaka sasa Simba na mabao 63, wameruhusu mabao 15.
Ndio. Okay.
Yanga na mabao 52, wameruhusu mabao 13.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kanuni zetu za ligi kuu kama pointi zikilingana wanaangalia tofauti ya mabao. Sasa tofauti ya mabao, Yanga mabao 52 ukiondoa 13 inabaki mabao mangapi? 39.
39, ndio.
Simba ukichukua mabao 63 ukiondoa 15 waliofungwa inabaki tofauti ya mabao mangapi? 48, si ndio?
Okay, ndio.
Sasa mabao 48, mabao 39. Kuna tofauti kubwa hapa ya mabao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uwezekano wa Simba kutoa ubingwa ni huo, ama Yanga ifungwe zote au Yanga ifungwe moja itoe sare mbili, sawa.
Itoe sare mbili.
Lakini wakati huo huo hayo masharti hayo wakifungwa moja wakitoa sare mbili, basi wao Simba ile tukituki yao tukishinda zote.
Tuki. Tukishinda zote, wakitoa sare, wakifungwa.
Yes, yes, ni swala gumu lakini katika football inawezekana mpaka mechi zichezwe.
Yes.
Sasa kwa sababu hiyo Simba wajibu wao ni kushinda zote, alafu wabaki na hiyo kibarua kigumu cha kuiombea Yanga ifanye vibaya kwenye mechi zake tatu.
Ndio. Ndio.
Sasa namna pekee ni kushinda katika mechi mojawapo katika hizo tatu, ni pamoja na hii ya Ruvu Shooting, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wao ni muhimu sana kwa sababu matukio yote ya tofauti, kwa mfano Simba ikifungwa basi Yanga anakuwa ametangaza ubingwa, kwa sababu Simba akifungwa maana yake atakuwa amebakiza mechi mbili.
Okay. Ndio.
Mbili maana yake ni pointi 6. 6 ukijumlisha na 64 walizo nazo wanakuwa na pointi 70.
70, yes.
Yanga wana pointi 71. Kwa hiyo Simba wakifungwa ni hatima ya kumpata bingwa wa msimu huu, kwa sababu Yanga atakuwa tayari mabingwa kabla hata hawajacheza hizo mechi tatu.
Ndio.
Sio hilo. Simba wakitoa sare maana yake watajiongezea tena mtihani mwingine, kwa sababu wakitoa sare maana yake wakija wakashinda mechi mbili zilizosalia watakuwa wamepata pointi 6 jumlisha pointi moja utakayoipata kwa kutoa sare zitakuwa pointi ngapi? 7.
Ndio.
7 jumlisha 64 itakuwa 71, ambazo ndio pointi ambazo Yanga wanazo. Kwa hiyo hapa itabidi waombe Yanga ifungwe mechi zote, isitoe hata sare, kwa sababu Yanga ikitoa sare tu bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona umuhimu wa hii mechi, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati huo huo hapa nazungumzia tu umuhimu kwa Simba.
Simba kumbuka hivi karibuni wametoka kutolewa kwenye michuano miwili mikubwa.
Ndio.
Wa kwanza ilikuwa ligi ya mabingwa barani Afrika, walitolewa katika hatua ya robo fainali na mabingwa watetezi wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunazungumzia Wydad Casablanca.
Casablanca, yes.
Hawakutolewa kiwepesi wepesi, walitolewa kwenye hatua ya matuta kwa sababu Dar es Salaam walicheza vizuri sana wakashinda 1-0 dhidi ya Wydad ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Lakini walipoenda kule Morocco wakafungwa 1-0. Dakika 90 ikaisha kwa 1-0, kwa hiyo matokeo yakawa 1-1. Nafanyaje sasa? Kwa kanuni za CAF matokeo yakiwa sare, kinachofuata ni matuta.
Ndio.
Matuta ni 50 kwa 50, hana mwenyewe. Hapo Simba wakapoteza kwa penalti 4-3. Kwa hiyo wakatoka, na hawakutoka kiwepesi, ndio maana hata wenyewe Wydad wakajikuta mwisho wa siku wameachana na kocha Juan Carlos. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba hawakushinda kiwepesi wepesi dhidi ya Simba. Shughuli waliipata. Simba walionyesha kiwango bora sana, lakini mwisho wa siku wakatolewa kwa matuta ambayo hana mwenyewe. Lakini mechi nyingine waliotolewa muhimu ni mjini Mtwara, ni ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, si ndio?
Yes, ndio.
Ni kombe ambalo ndo lilikuwa limekaa vizuri wao kulitwaa msimu huu.
Lilikuwa ni kombe la matumaini pekee.
Yes, kwa sababu kwenye ligi kuu umeona mahesabu yake makali sana ili Simba kutoa ubingwa. Kwa sababu yanatarajia sio wao tu, wao wakifanya vizuri, alafu waombe Yanga wafanye vibaya mechi zote tatu.
Yes. Wafanye vibaya. Ndio.
Kwa sababu wakishinda moja tu Yanga bingwa, kwa sababu wanahitaji pointi 3.
Shughuli imeisha.
Sasa kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Azam, mechi ilikuwa kali kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona, lakini Azam wakawa smart sana dhidi ya Simba kwa maana ya kiufundi, wakashinda 2-1, Simba ikatolewa katika kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Kwa hapo tunapozungumza Simba, namna pekee ya kupata taji msimu huu imebaki kwenye ligi kuu ambayo nafasi yake imekuwa finyu kwa sababu haitegemei wao, inategemea wao na Yanga ndo watoe ubingwa. Kwa maana Yanga wafanye vibaya, wao washinde zote. Si umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo namna gani pia kujifariji kwa mashabiki wao, kwa wanachama wao, kwa management yao, benchi la ufundi watajitahidi kuhakikisha piga ua garagaza washinde mechi zote hizi, kwa sababu wakifanya vibaya hata katika mechi tatu zilizosalia za ligi kuu watajiweka katika nafasi ngumu kujieleza kwa uongozi wa klabu. Wamewapa wachezaji wazuri, wanawezesha mambo yote muhimu, wanachokihitaji ni matokeo.
Yes.
Kama wamevumilia huko kwenye ligi ya mabingwa ambako wametolewa na Wydad, lakini dhidi ya Azam wakazidiwa kiufundi na Azam, basi hata hizi mechi tatu zilizobaki za ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo utaona Simba wanahitaji sana hii mechi kama ambavyo mechi nyingine zilizobaki za ligi kuu.
Yes. Ndio, ni kweli.
Ruvu Shooting.
Na hapo hapo kabla hujaendelea kwenye Ruvu Shooting, hata kocha wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Robertinho, yes, akiwa anazungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano leo, alisema kwamba amezungumza na wachezaji wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba ya kwamba washinde mechi zote tatu zilizosalia.
Yes, yes. Yeah. Nazungumzia Robertinho. Yeah. Ndio. Yeah. Sasa
Lengo ni kuwapa furaha mashabiki wa klabu hiyo. Yes, kocha Robertinho maneno yake.
taarifa hiyo inazidi kuboresha, inazidi kunogesha, kuonyesha kwamba mechi itakuwa ya kuvutia sana, kwa sababu kocha amezungumza hivyo, lakini wachezaji nao wanajua atakayepewa nafasi lazima akaze sana, utafikiri fainali ya maisha yake ndani ya Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kumbuka, ligi ikiisha watafanya tathmini, yani uongozi wa Simba ukishirikiana na benchi la ufundi, nani anatufaa kwa msimu ujao, nani apigwe panga atoke, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina malengo makubwa kwenye michuano ya kimataifa, inawaza hatua ya nusu fainali kwenda juu ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio?
Ndio.
Kwenye ligi kuu inawaza mataji, sio kitu kingine. Kwenye kombe la shirikisho la Azam inawaza ubingwa, sio kitu kingine.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku wakiona hawana kitu, itabidi waanze kuangalia wapi panatufelisha. Sasa kama kuna mchezaji anapata nafasi katika mechi hizi, kwa vyovyote atakaza sana, vinginevyo anajiwekea katika hatari ya kuwa yeye si sehemu ya wachezaji wa Simba msimu ujao.
Ndio.
Mazingira haya yanafanya Simba hii mechi waitake sana kama klabu, lakini pia kwa wachezaji moja mmoja, malengo binafsi, kuhakikisha kwamba kibarua chao ndani ya Simba hakioti nyasi.
Yes. Ndio.
Kumbuka Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinalipa vizuri sana, yani zinalipa vizuri sana kwa maana mishahara, bonus kwa wachezaji wake, ni timu kubwa, timu ya ndoto ya wachezaji wengi kwa level ya hapa nchini.
Yes.
Sasa hawatapenda wachezaji waliopata nafasi kutoa Msimbazi eti waondoke kwa kucheza vibaya katika hizi mechi tatu zilizosalia.
Ndio.
Kwa Ruvu Shooting.
Yes.
Ruvu Shooting hii ni mechi muhimu zaidi. Sio? Nimeeleza Simba hii ni mechi muhimu, lakini kwa Ruvu Shooting ni mechi muhimu zaidi zaidi katika maisha yao ya kuwapo katika ligi kuu Tanzania bara.
Ruvu Shooting mechi muhimu zaidi. Kwa nini zaidi? Sawa.
Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Hapa tunapozungumza Ruvu Shooting ndio timu ya 16 katika timu 16 zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Kwa lugha rahisi kabisa ya mkiani, imebeba timu zote. Mpaka sasa ndio timu yenye pointi chache kuliko zote.
Ndio.
Baada ya mechi 27 ina pointi 20. Hicho ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 24.65, around asilimia 25. Ni cha chini mno.
Okay.
Kwa sababu gani? Ukichukua pointi 20 walizonazo, Chini ukaweka pointi 81 zitokanazo na mechi 27 walizopaswa kupata pointi 3 kila mechi.
Ndio.
Ukizidisha kwa 100 ndio unapata 24 nukta ngapi? 65, around asilimia 25.
Ndio.
Ni kiwango cha chini kwa sababu timu iliyoteremka daraja moja kwa moja msimu uliopita, tunazungumzia Mbeya Kwanza, walimaliza na performance, yani kiwango cha ufanisi cha asilimia 28. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu gani? Walimaliza na pointi 25 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30. Sasa performance ya asilimia 28, timu imeshuka daraja moja kwa moja msimu uliopita.
Ndio.
Sasa wao Ruvu Shooting hapa ilipo, performance yao ni asilimia 24.65, haijafika hata ile 28 ya Mbeya Kwanza iliyoshuka moja kwa moja.
Ndio.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Lakini kwa sababu hiyo itabidi wafanye kila wawezalo kuboresha matokeo yao, kuhakikisha wanashinda mechi dhidi ya Simba bila kujali kwamba Simba ni wababe, Simba ni timu ya pili kwenye msimamo, Simba ni timu inayofunga mabao mengi sana kwa sababu ina mabao 63 kuliko timu zote kwenye ligi kuu. Mabao mengi ni Simba mabao 63, inafuatia Yanga na mabao 52.
52, yes.
Halafu kuna Azam na mabao 44. Sasa wao Ruvu Shooting wanacheza na Simba ambayo ndio hiyo ina njaa ya washambuliaji wake, wachezaji wake wa mbele katika kufunga.
Ndio.
Wao wana pointi chache 20, lakini ndio timu iliyofunga mabao machache kuliko timu zote katika ligi kuu.
Ndio.
Mpaka sasa baada ya mechi 27 imefunga mabao 18 tu, si ndio?
Ndio.
Lakini Ruvu Shooting ndo timu namba 5 kwa kuruhusu mabao mengi. Unajua timu iliyopigwa mabao mengi sana ni Mtibwa, imeruhusu mabao 41. Inayofuatia Mbeya City imeruhusu mabao 40, inafuatia Polisi imeruhusu mabao 39, alafu inafuatia Geita Gold imeruhusu mabao 37.
Ndio.
Baada ya hapo ndo inafuatia Ruvu Shooting imeruhusu mabao 36.
Ruvu Shooting
Ipo pia timu nyingine imeruhusu mabao 36. Nadhani ni Tanzania Prisons. Sasa mazingira haya yanaifanya mechi iwe ngumu na itakuwa ya kuvutia sana.
ngumu. Yes.
Ijapokuwa zinakutana timu ambazo zipo ncha tofauti. Simba ina pointi 64, Ruvu Shooting ina pointi 20. Tofauti pointi 40 kati yao.
Lakini kuna vita hapo, mmoja hataki ashuke daraja, mwingine anataka kile kikombe.
Mmoja anataka ajihakikishie asipoteze fursa hata ya kumuhusu yeye ya kuelekea ubingwa, kwa sababu watajisikia vibaya sana Simba na wanachama wao na wapenzi wao, eti wao ndo wanaikabidhi Yanga ubingwa katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting.
Yes. Haiwezekani.
Nimekwambia wakifungwa Yanga bingwa kabla hata haijacheza hizo mechi tatu zilizobaki, si ndio?
Ndio.
Ruvu Shooting ndio hiyo, mabao wamefunga 18 tu, machache kuliko timu zote.
Ndio.
Ruvu Shooting ndio imeruhusu mabao mengi ya namba 5 kwa kuruhusu mabao mengi. Sasa inacheza dhidi ya Simba. Namna gani ya kufanya? Ruvu Shooting mechi tatu zilizobaki wakishinda zote watatimiza pointi 29. Wakifikisha pointi 29 wakati huo itabaki dua, maombi na sala, wengine nao wafanye vibaya. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kwenye msimamo kutoka mkiani, timu ya 5 kutoka mkiani ni Mtibwa Sugar ina pointi 29. Lakini Mtibwa Sugar wamefunga mabao 27, wameruhusu mabao 41. Kwa hiyo tofauti ya mabao hapo unaiona ni ngapi? Kutoka 27 mpaka 41 ni mabao 14 tofauti ya mabao.
Ndio.
Kwa hiyo Ruvu Shooting wakati watataka washinde mechi zote tatu ikiwemo hii dhidi ya Simba, watakuwa wanaombea timu kama Mtibwa Sugar ifanye vibaya tu, kwa sababu yenyewe Mtibwa Sugar tayari na pointi 29. Wao pointi za kutimiza wakishinda zote ni pointi 29. Kwa hiyo namna salama ni kuiombea timu kama Mtibwa Sugar ifanye vibaya. Ikifanya vibaya, maana yake kufanya kwenyewe vibaya basi ifungwe pia mabao mengi, kwa sababu wao wana mabao ngapi? Nimekwambia 18, wameruhusu mabao 36.
18, ndio. 36.
Tofauti ya mabao ni 18 hasi.
Ndio.
Mtibwa wana tofauti ya mabao ya hasi 14. Sawa. Kwa hiyo ina maana Mtibwa lazima wawe na hasi nyingi kuliko wao, lakini wabaki pale pale na pointi 29.
Ndio.
Dua hii ngumu, kwa sababu kumbuka wakati unaomba dua, unaomba, unafanya sala na maombi. Mtibwa nao ni binadamu, na huyo huyo unayemuomba naye wanamuomba kwa sala na maombi.
Yes, na wana Mungu pia. Wanamuomba huyo huyo. Ndio.
Sasa dua sometimes inaweza zikajicancel out zote. Kwa sababu wote si mnaomba. Kwa hiyo lobaki ni jitihada pia muongeze zaidi ya maombi, si ndio?
Ndio.
Lakini timu inayofuatia kutoka wao pale tunazungumzia Polisi, wana pointi 22, sio?
Ndio.
Lakini pia kuna KMC. Hao wote wao ina maana watakuwa waombe mabaya tu, waombe mabaya. Lakini kabla ya kutekeleza jukumu la kuwaombea mabaya, wao lazima washinde, watekeleze wajibu wao wa kushinda mechi zote zilizobaki, ikiwamo hii ngumu ya fupa gumu dhidi ya Simba ambayo inafunga mabao mengi sana, dhidi ya Simba ambao ni ya pili kwa kuruhusu mabao machache.
Wa kushinda. Yes. Okay. Ndio.
Yanga wameruhusu mabao 13 baada ya mechi 27, ya pili Simba imeruhusu mabao 15. Sasa Ruvu Shooting wanacheza dhidi ya timu inayoruhusu mabao machache. Wao wenye kufunga mabao machache ambao ni 18 wanacheza dhidi ya timu ya pili inayoruhusu mabao machache.
Ndio.
Patamu hapo bila shaka, sio?
Yes. Okay.
Kwa ufupi ndio hivyo naweza kusema ni mechi ambayo kwa maelezo yote niliyoyatoa unaona sio mechi nyepesi nyepesi. Ni mechi ya kuvutia, mechi ya ushindani mkali.
Ndio.
Ni kazi sasa ya kina Jean Baleke kuongeza makali yake, maanake wakati tunasema Ruvu wanatakiwa wafanye mambo washinde, wana kazi pia ya kupambana na mtu kama Jean Baleke ambaye tangu atue katika dirisha dogo ameshacheza mechi 7, ana mabao 8.
Ndio.
Yaani ana mabao mengi kuliko mechi alizocheza.
Ndio.
Kacheza dakika 523, ana mabao 8. Kwa hiyo kuna kitu nasema MPG, minutes per goal. Unachukua mabao dakika 523 alizocheza, gawanya kwa mabao 8, utapata MPG 65.375.
Kwa manane.
Ni ya juu mno. Ndiye namba 1 katika ligi kuu kuwa na MPG ya juu ya kiwango hiki yeye, Jean Baleke.
Ndio.
Lakini kumbuka amecheza mechi chache, mechi hata 10 hazijafika. Kwa hiyo wana kazi ya kupambana na mtu kama huyu, mabeki wa Ruvu Shooting.
Ndio. Ruvu Shooting. Yes.
Wachezaji kama kina Roland Msonjo na wenzao wana kazi ya kupambana naye. Kina Baraka Mtui wana kazi ya kupambana na mtu kama Jean Baleke. Lakini wao Ruvu pia wanao watu wanaotegemea wako vizuri, kina Haruna Chanongo, sio yeye tu. Kuna kijana huyu hivi karibuni ameibuka sana katika mechi za karibuni.
Ndio.
Huyu anaitwa Valentino Mashaka, Mashaka Valentino yuko vizuri sana. Sasa tuone namna gani wataweza kukabili pressure kutoka kwa yani washambuliaji kama Valentino kutoka kwa walinzi wa Simba akiwemo kina Inonga Baka, kina Joash Onyango, kina Kapombe, kina Shabalala Mohamed Hussein, kina Kennedy Wilson, kina Erasto Nyoni kama anacheza nyuma manake anacheza kote kote, kina Israel Patrick Mwenda, lakini pia kwa golikipa Ali Salim Juma na Gadiel Michael Mbaga, si ndio?
Inonga, kina Joash Onyango, Mohamed Hussein. Yes. Ndio. Na Gadiel Michael. Yes.
Wana kazi hiyo, lakini na wao pia wana kazi ya kupambana nao kina Jean Baleke, kina Ntibazonkiza ambaye ana mabao 10, ana assist 10, kina Pape Sakho, lakini kina Okra amerudi, kina Bocco mwenye mabao 9 assist 1.
Ndio. Sako, Okra. Ndio. Ndio.
Narudia tena, si mechi nyepesi nyepesi, si ya kuikosa. Kwa wewe ambaye upo karibu na viwanja vya Chamazi Complex, hii si ya kuikosa.
Ndio.
Lakini kwa mwingine basi si wa kukosa kutoka kupitia Azam TV kujionea mubashara kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam. Si mechi ya kukosa, ni mechi ya kuvutia sana. Yes.
Sawa, ni mechi ya kuvutia sana. Mengi yamezungumzwa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na mimi ni nani nitie neno langu, nitakuja kuharibu pilau lote ambalo mzee wa data amezungumza. Nikukumbusha tu ya kwamba unaweza kumcheki kupitia kurasa yake ya Instagram, Ramadhani underscore Mbwaduke, ili upate data.
Yes. Underscore Mbwaduke.
Wewe si unataka data bwana?
Yes.
Basi data ziko huko Instagram. Mimi ni ndio.
Na baada ya kukamilisha mimi nakuaga kama ifuatavyo. Wewe aga tu.
Haina noma bwana, kwa heri mzee. Poa, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.